Bana, kokote unaponitazama, mimi naitwa Mswahili, nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa wa kuitwa The Nas, na hapa niko na mwanangu Ndaro, mtu mwenye vitu vyake. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Hivi ile kauli yetu inasemaje ile? Kuna ule msemo wako, kuna muda niliona kuna mtu ulikuwa unaongea naye hapa.
Ah, basi.
Ulitokana na nini huu msemo? Vina muda basi?
Ah, basi umetokana na kitu no, ni basi tu wabongo wanapenda, hawapendi kuona mafanikio ya mtu, kwa hiyo ni kitu ambacho tu kimetokana na hivyo vitu, hamna cha maana sana.
Au kuna kitu ambacho kilishawahi kutokea katika maisha yako ndio maana ukaja huu msemo vina muda, au kuna mwanao alifanya jambo lolote?
Ah, nafikiri chanzo cha huu msemo ni kipindi fulani kuna muda fulani gari yangu iliharibikaga. Ya, nilikuwa natibua sijui gari ya nani, nimeitibua tu zimepita siku mbili. Na kwangu ikazingua, nilikuwa natoka ndani vigetini pale. Bahati mbaya side mirror ikagusa kwenye geti ikavunja side mirror ile. Ndio nikaona rekodi clip na rekodi gani sasa, vina muda basi. Yaani naongea kama siala nikapost. Baada ya hapo nafikiri ndio msemo ulianzia hapo mazima, watu wakaanza kama kuuchukulia.
Sio.
Ndio nikapita nao mazima.
Sawa sawa. Hivi sehemu gani ambayo Ndaro ukienda huwezi kabisa kuvaa kofia yako hii?
Kanisani.
Kanisani. Hiyo ndio sehemu ambayo yani huwezi kuvaa hii kofia.
Ya, ila sehemu zingine zilizobaki navaa. Fresh tu yani, hamna no.
Na nani alikupa hii idea akakwambia mwanangu hii nenda nayo tunaondoka?
Hakuna kitu ambacho nimeshapewa, najiamuliaga mimi mwenyewe maishani mwangu yani. Niliamua tu mimi mwenyewe kwamba navaa hivi.
Okay, kwa hiyo ulikaa tu ukaona bwana hii nikiondoka nayo hii itaenda.
Ya, si unajua watu na maono yetu.
Kabisa. Na naona sasa hivi ya wimbi la comedian limekuwa kubwa zaidi. Watu wanaotumia mtandao wa TikTok kufahamika zaidi, tumewafahamu watu wengi na wengine wanaendelea kupiga vibunda vyao. Unahisi ni sahihi ongezeko hili ambalo linalokuja kwa kasi?
Kwa nini kwanza umeliita wimbi? Unajua wimbi ni vitu fulani vya majanga, ni wimbi la madada poa, wimbi la vijana wa hovyo, yani wimbi. Hebu badilisha kwanza kauli, usitumie neno wimbi.
Kwa nitumie neno gani?
Yaani tumia tafuta tu neno mwenyewe lingine, lakini sio wimbi. Yaani wimbi ni kwamba ni majangili. Unajua makome uliza kwa neno lingine.
Au tuseme muongezeko.
Ya, watu wameongezeka kwa sababu nafikiri ni hata social media zina support hivyo, kwa sababu ukija kuangalia social media kama TikTok imekuja kutengeneza wingi au idadi kubwa ya macomedian, kwa sababu ile social media yenyewe inahitaji hivyo, inahitaji vitu fun, inahitaji vitu serious. Mfano kama mtu unakuta mtu serious akishaingia TikTok anafanya masiara. Ya, ukifanya kitu ambacho sio masiara akiendi. Watu wanataka masiara, watu wanataka utani. Kwa hiyo unajua kabisa ni social media imetengenezwa kwa ajili ya vitu fun. Na kitu kiwe fun lazima kiwe kinafurahisha. Kufurahisha nini? Ndio lazima itokee mfurahishaji. Kwa hiyo unajikuta mnaingia wote kwa ma comedian bila kujua. Nafikiri comedian wamekuwa wengi kwa sababu wana sehemu ya kufanyia kazi zao tofauti na zamani. Zamani hakuna TikTok, Insta hakuna. Kwa hiyo unakuta mtu ukitaka kufanya comedy ndio mpaka utafute ma TV, manini, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mtu kilala ukiamka tu unamwamini comedian. Yeah, ndio maana wamekuwa wengi. Kuna mtu anaweza leo kalala ni mwanachuo. Kesho anaamka amehitimu, kesho kutwa ni comedian. Yaani mtu anaamua tu kwamba analala anafikiria kesho nikiamka nifanyeje? Oh, kesho nikiamka nakuwa comedian. Anaamua tu kwa sababu mitandao sasa hivi ina support. Yeah.
Wewe unahisi ni sahihi kwa sababu kuna baadhi ya watu wamestruggle sana kwenye hizi mambo. Ukizungumzia Joti na Mpoki way back huko watu walikuwa wembamba, lakini sasa hivi kukutana na Joti wa sasa hivi na Joti wa zamani vitu vili tofauti. Na watu wameaswa kweli kweli, kuna wengine wameenda mpaka shule. Lakini sasa hivi kama ulivyoniambia kwamba mtu anaamka tu leo mwanachuo, kaamka kiredio, kashika mic yake, kaenda mjini. Watu wanamjua kiredio bwana, kumbe alikuwa ni mwanachuo, leo amekuwa comedian. Ni sahihi kwa namna ambavyo comedian wamekuwa wakizaliana kila siku?
Yeah, ni sahihi uwezo kusema kwa sababu kuna watu walipambana zamani ndio wengine wasifanye, ni kitu ambacho kiwezekani kwa sababu hata hii Tanzania unaiona kuna watu walipigania kupata uhuru. Yeye mwenyewe ukiwa mtu anaishi kwenye uhuru basi kuna watu ambao walipigania ambao wengine hata washakufa huko. Kwa hiyo watu tunaishi kulingana na wakati uliopo yani. Sasa hivi tunataka kuenjoy, tuna enjoy. Watu walipambana ni hao hao. Kwa hiyo ukizungumzia masuala ya watu kuamka sio kwa macomedian ni kitu cha kawaida sana na watatokea wengi. Yaani nyinyi mnaona kama wamekuwa wengi ila hapa bado watatokea wengi zaidi.
Kwa bado hatujasema.
Yaani hapo bado.
Okay, kuna kitu nilikuwa najiuliza, kuna baadhi ya watu sawa, pokea.
Wewe naomba nipokee simu kama niulize sasa.
Kuna kitu ambacho nataka nijiulize Ndaro. Katika macomedian hivi sasa naona kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, huyu anasema hivi, huyu mwingine unamsikia mimi naingiza shilingi kadhaa kwa siku.
Sasa hivi comedian ina pesa nyingi sana.
Yeah, comedy na hela of course. Watu wanapata hela kwa sababu sasa hivi watu wanapata ma endorsement, wanafanya kazi zao kwenye ma social media, wanapata matangazo manene, kwa hiyo wanapata hela tofauti na zamani. Yeah, ni halali watambe.
Kwa hiyo ni haki yenu nyinyi kutamba.
Yeah, acha watu watambe, watu wanapata hela kweli kwa sababu sasa hivi shughuli nyingi zinahitaji content. Yeah, ili upate content lazima upate content creator. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji content unatoa fursa hata kwa macomedian, maana ndio maana kwa sababu fursa zinakuwa nyingi ndio maana unaona macomedian wanaongezeka yani. Yeah, mtu anaona kuliko kuhangaika bwana niwe comedian, tofauti na zamani. Zamani comedy ilikuwa kama ni masiala unajua. Yeah, yani mtu unafikia wakati hata kwenye shughuli yoyote ile mtu unawekwa kama kipengele cha watu kuendea chooni, unasikia atakapokuwa anapanda comedian wakwenda chooni twende, wakwenda wapi twende, yani kwamba ndo muda wa kumaliza shughuli yake. Sasa hivi mtu anapopanda comedian lazima akae chini kwanza asikilize mpaka mwisho ndo ajue nini kinaendelea. Yeah, kwa hiyo unaweza kusema sasa hivi ni halali wanachokifanya.
Na sasa hivi Ndaro kwa wiki wewe unaingiza kiasi gani?
Ndugu yangu, nitaji hela naingiza kwa wiki nyingi.
Au unaogopa TCRA wasija kuingilia, au TRA wakija kuingilia kati?
No. No, siogopi, ila hutaki kuongea labda mimi kwa wiki naingiza kiasi fulani. Yeah, maadui ni wengi of course.
Lakini vibunda vipo vya kutosha.
Yeah, watu tunapata hela of course. Ndio maana tunaishi mjini, tunaendelea kufanya kitu ambacho tunakifanya.
Okay. Nini kinakuboa hasa katika show za wasanii wa nyumbani, show za Kitanzania? Yaani kitu gani kinakukata kabisa kwenye show za wasanii?
Kinachonikata mimi kwenye show, yani hakinikati ila ni kama wazo tu, yani kidogo wangetupumzisha. Masuala ya sisi, yani unaenda kuangalia show lakini ukifika ukumbini wewe ndio unafanya show. Yaani wewe unaenda kuangalia show lakini ukifika ukumbini wewe ndio unafanya show. Ina maana ukifika pale lazima ujiandae kisaikolojia, hujavaa ndala zinazokatika kwa ajili ya kuruka juu. Ya simu iwe na chaji kwa ajili ya kuwasha tochi. Yaani wewe ndio kabisa, wewe ndio inabidi uandae vitu, yaani kama ndio unaenda kufanya show. Unaandaa tiketi, unaandaa simu yenye chaji, unaandaa mikono, unauandaa mwili kwa ajili ya kurushwa, kuinua mikono, kupiga kelele, kufanya nini. Kwa hiyo unakuja kuta kabisa mtu ulienda kuangalia show, wewe ndio umefanya show, umefanya wasanii wa enjoy. Yeah, yani huwezi kupata muda wa kupumzika. Kuanzia saa 1 kama show inaisha masaa 10, wewe muda tu ni kuburuzwa, twende kulia, twende kushoto. Umelipia VIP, umekaa VIP, anakuambia tunaenda nyuma, unarudishwa regular kule hivi. Ukirudi hivi yani pale ulipokuwa umekaa, yani ni vurugu vurugu. Kwa hiyo jamani, tuangalie show fulani proper ambao hata kama watu wataenjoy ukiwa umetulia hapo, kuwasha tochi sio shida. Ila omba kuambia tunakimbia huku, usipokimbia unapigwa kibao yani. Hivyo ndio vitu ambavyo vinanikata sana mimi kwa show za nyumbani.
Unatamani wasanii wao wanafanya show za aina gani? Kwa sababu wao nahisi ule ndio mzuka wao.
Communicate na audience ni kitu cha kawaida. Fanya show, communicate na audience, lakini sio kuwanyanyasa, sio kuwatesa vile. Unakuta mtu umependeza, umeng'aa, umetulia hivi, unaambiwa haya luka, nataka nione mnavua mashati. Hapo umevaa t-shirt yako fresh, unaambiwa vueni mashati, asiyevua mtie bao, utavua hata kama ni wewe. Yaani kama ni wewe una akili timamu, umekaa pembeni unaangalia show hivi, unaambiwa asiyevua mtie bao, alafu unageuka hivi pembeni, wewe mtu anakuangalia hivi. Utavua tu, utake usitake. Kwa hiyo hiyo vitu vinatutisha sana.
Na unavyogopa.
Na viogopa sana binafsi, ndio maana
Na utakaa hata siku moja labda kwenda kwenye show yoyote ya kibongo.
mimi nikienda kwenye show ya kibongo nakaa mbali. Yaani nakaa mbali kabisa, kwa sababu sasa kukaa mbele mbele kabisa, najua balaa linakuja kutokea. Ni kutiwa bao au kutimuliwa vumbi, au vua shati.
Kuvua mashati.
Uchagua moja. Unavua shati au akutie bao. Kwa hiyo utaamua kama unakubali vibao fresh. Kama hutaki vibao vua shati, fuata maelekezo. Toa show. Yaani wewe uliyelipia kuangalia show ndio unatoa show.
Okay, kuna clip ambayo uliiposti kupitia mtandao wako wa kijamii, niliona ukilalamika kuhusiana na mkono wako na kusema kwamba watu mlionifanyia hivi na wafahamu, ila endeleeni tu. Nani ambaye amesababisha wewe tunakuona leo upo kwenye majanga haya ya kuvunjika mkono?
Hakuna isababisha hata mmoja ndugu yangu. Ni masiala tu. Mimi ni comedian. Nafanya masiala tu. Nilivunjika mwenyewe nikiwa na akili zangu timamu. Nilikuwa uwanjani nacheza mpira, nikateleza, nikadondoka, bahati mbaya nikatua na kidole kikawa kimekatika. Ila kusema kuna watu ndio wamenifanyia, no nothing. Nilikuwa nafanya masiala tu.
Okay. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote labda aliyekufanyia ubaya
Hakuna aliyehusika yote.
kabisa.
Na hakuna anayeweza kuhusika mimi kunifanyia ubaya kwa sababu nimeaga.
La mwisho mimi nataka unitajie top 5 yako wewe ya comedian wa Bongo ambao unawakubali kinoma noma.
Na mbona wakubali?
Yani watano tu, top 5 yako ambao unajua kabisa hawa mimi nikisimama nao kwenye jukwaa tunaua.
Kwenye stand up au hata
Kwenye stand up. Kwenye stand up kawaida.
mimi mwenyewe najikubali wa kwanza, wa pili kuna Leonardo, Eliudi, watatu au bado wawili.
Kuna mtu kama TX Dula. Wanne hao, si ndio? Kuna mtu kama Steve.
Steve Mweusi. Kwa hiyo ndio top 5 yako ambayo unajua kabisa hao ndio comedian wakali.
Yaani hao, yani ukinipa hiyo list niliyokutajia, alafu nikaenda Marekani na msanii wa muziki wa Bongo, mimi najaza kuliko msanii wa muziki. Niachie hilo swala mimi.
Kwa nini?
Na uhakika huo. Na uhakika ukinipa hiyo list niliyoitaja, ukanipa na msanii wa muziki twende Marekani, mimi nitajaza kuliko msanii wa muziki.
Generation yote ya watu ambao umenitajia hapa, hii ni generation mpya kabisa kwenye comedian. Hawa wengine ambao walianza wewe hawakuvutii?
Wanafanya vizuri, sijakataa, na sio kwamba wanivutie, wananivutia. Umeniambia nitaje watu wangu watano ambao naamini kikazi, yani mtu kazi ambao tukienda tunakiua, ndio hao. Hao wengine wanafanya vizuri, wanafanya poa, lakini mimi umeniambia kwa upande wangu. Nikitaka watu watano nitakutajia hao, sababu ungeniambia 10 na uenda na wao wangeingia. Lakini umeniomba watu watano ambao kwa upande wangu mimi naona ni noma, ni hao.
Okay, katika maisha yako labda tutarajie siku moja kuja kutuonesha mafanikio ambayo umeyapata katika kazi yako, kama wengine wanavyofanya kutuonesha vibunda, wanamiliki pesa mingi sana.
Ikitokea mtaviona, ila sio mimi nikae mbele nianze kuwaonyesha, no. Mtaviona wenyewe tu.
Itaonekana. Mwenye pesa hasemi, unasema.
Kabisa.